Kizibo, acha hii kazi unaoifanya. Nimepokea maelekezo kwamba unatakiwa utafute kiatu cha kuume cha mwanaume. Yaani namaanisha kiatu cha mguu wa kulia lakini ambacho kilivaliwa na mwanaume na kimechakaa. Jitahidi sana usiende jalalani ukokota kiatu ukaleta hapa au pembezoni mwa njia. Inatakiwa uokote kiatu katikati ya njia. Sharti ni moja, kiwe kimevaliwa na mwanaume alafu cha mguu wa kulia. Naomba ufanye hivyo.
Kwani ni lazima kiwe katikati ya njia? Na wakati unajua kabisa vitu vyote ambavyo vimetumika mahala sahihi pa kutupwa ni jalalani. Hauoni kama wanipa mtihani mzito hivyo?
Sio mimi aliyetoa maelekezo ndiye anataka iwe hivyo. Kwa hiyo chonde chonde, tafuta kiatu cha mwanaume cha mguu wa kulia, hakikisha umekiokota katikati ya njia. Fanya hivyo ili tuweze kumnusuru kakaako.
Aya, sawa. Basi ngoja mimi niende kujaribu. Nikipata nitarudi nacho.
Najua hujaipata hiyo ndege, maana nimeangalia hapa kwenye rada zangu.
Ni kweli babu, sijaikuta, maana nimeenda mpaka pale nilipoiacha, lakini sijaiona.
Yule binti amechukua hilo ndege, ameenda nayo nyumbani kwake. Sasa basi, nenda moja kwa moja hadi nyumbani kwake, ukachukua hiyo ndege uilete hapa haraka sana, kwa maana muda huu amelala.
Eh?
Hujasikia au dharau? Nimekwambia nenda haraka ukavichukue hiyo vitu uvilete hapa. Wewe kuna shida gani?
Tumbo babu, tumbo linauma.
Tumbo? Wewe hem, niangalie. Pumbavu kabisa wewe. Yaani mimi nakuagiza hutaki kwenda, unajifanya unaumwa tumbo, si ndivyo? Mpuzi, ngoja sasa nikuonyeshe.
Ah, babu. Pablo utaua, utaua. Siumi babu, naenda, naenda.
Atoka hapa. Pumbavu wewe.
Wewe Kizibo, mbona mapema hivyo? Kiatu kiko wapi?
Eh?
Kiatu? Mimi hapa viatu vyangu vile pale.
Naam.
Huyo sio kizibo, ni wachawi tu wametumia umbo lake. Kwa hiyo usimruhusu aingie ndani.
Sasa tunafanyaje?
Mkazie macho bila kupepesa pembeni, kisha nyanyuka hapo ulipo, uende alipo umkamate.
Aya, sawa. Hawa chawi hawakomi tu.
Kumbe hii nyumba inazindikwa namna hii. Na nikijaribu kwenda nitahatarisha maisha yangu. Au nirudi nikamwambie babu mwenyewe aje. Au ngoja nijaribu kwanza.
Kijana, kuna kitu nataka tuzungumze mimi na wewe. Kijana wangu mimi amewekwa mateka nyumbani kwako. Kwa hiyo basi nipatie kijana wangu nami nikuonyeshe mwanao Moni kule alipo.
Kijana wako amewekwa mateka na nani? Nisikilize wewe mzee. Kama kuna kitu nakihitaji kwenye mwili wangu, sema mimi nitakupatia, tena bure kabisa. Porojo zako zote unazozungumza ni kwa sababu tu unahitaji unyayo wangu. Hivyo mzee, unaniona mimi hamnazo? Unaniona zumbukuku, akili hamna kichwani? Nisikilize mzee, umenikuta nipo kwenye safari zangu, hujui naenda wapi. Naomba kama huna cha kuzungumza na mimi, nipishe nipiche.
Kijana, mbone kama unakuwa na hasira? Shusha presha, tuongee vizuri. Kijana, ninachoongea mimi kweli kabisa namaanisha. Mkeo Mama Kipesa alimuweka rehani mwanao Moni.
Ītajile mazūli nkoye kūmasūkū ahadakashiga tūwīlwa gīkī ūjisauti ngima.
Tūbawīla gīkī nfunyagi lūlū ūlū alīho tūmone. Ūfunyiwa tūmona, nūbawīla jagi lūlū tūshoke tūkūnjīka nani nakati ūmunhū alīho.
Nisikilize kwa makini. Una watoto na una familia pia inakutegemea. Huo mdomo wako utakuponza. Alafu wewe alokuambia Kisauti amefariki ni nani? Yale mambo ni ya kifamilia na ni ya kichawi pia. Sasa we pita pita mtaani, oh, msiba msiba msiba, kitakacho kukuta utaomba ardhi ipasuke uingie. Shauri yako.
Sasa basi, nipatie kijana wangu, nami nikupatie binti yako Moni.
Unajua mzee, unazungumza mambo mengi sana. Unazungumza vitu ambavyo mimi sioni msingi wake. Hivi mimi nikuaminije wewe? Mchawi kabisa ambaye unanisumbua kila siku. Kama unataka nikuamini kwa hayo unayoyazungumza, nipeleke alipo mwanangu Moni. Nikishamuona basi nitakuamini.
Tulia, acha papala papala, acha mdomo mdomo, tulia nikuonyeshe.
Mwanangu Moni. Mwanangu bado mzima kumbe.
Ah, nyinyi vipi? Mbona mnaondoka? Ah, la, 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 la. Hawa wapuuzi wameshanipiga hawa. Wewe